Mwaka juzi kukawa na shida kidogo, walisema kidogo production yake haiko vizuri. Kwa hiyo tukaingia kati kwa ajili ya kufanya utafiti kwa kuchukua majani yale ya mbolea yaliyokaushwa na kuangalia na sampuli za udongo kuja kuangalia, na nikatuma wataalamu walikuja hapa kiwandani. Sasa ndio tukabaini ya kwamba ile tumbaku kidogo percent kubwa sana ya chlorine ilikuwepo, na ndio tuliona kwamba kwenye source waliokuwa wanaitumia hasa ya potassium ni muriate of potash kwa kiwango kikubwa sana. Sasa inashaurika kwenye kubalance ya kwamba at least kwenye sulfate of potash tuwe na 75, alafu 25 itoke kwenye muriate of potash. Lengo ni kuminimize chlorine level. Sasa inapokuwa kubwa ile huwezi ukaiuza, sababu inasababisha inflammability ya tobacco. Lakini kwa kiwango kingine ukiangalia nicotine levels zilikuwa ziko chini. At least ikifika kwenye 2% inakuwa okay. Sasa tulipata 1.8%.
So you know exactly what they should do.
Yes, and then we Yes, we communicate to them.
Did you communicate to them? Okay,
Please follow this specification.
Mlipokea hizo specification kutoka, mmezipokea?
Tumezipokea na ndio ambayo majibu yake nafikiri kesho watakuonyesha.
Very good.
Unapozalisha tumbaku hauangalii tu ile leaf, lile jani. Lazima uangalie na quality ya nani, na quality ya lile jani. Sasa kwenye formulation iliyokuwepo ilikuwa na very high amount ya chloride. Ukishakuwa na very high amount ya chloride, ile inflammability, kule kuchomeka kwa tumbaku kunakuwa kuko chini. Which means yule mtumiaji hapati ile raha ya ile nani, ya ile, yeah. Na hawa matokeo, bahati nzuri Dr. Bulenga ni mwanafunzi wetu wa Mandela. He's an expert on it. And the issue is hiyo formula. Kwa ni issue kwamba ni issue ya Minjingu akicomply, kwa sababu already the market kwenye tobacco industry is huge. Which means wakicomply itaongeza tija kwenye tobacco industry. Kwa sababu ile leaf itakuwa na quality inayotakiwa kwenye soko. Lakini mkulima atapata more income kwa sababu atauza kitu ambacho kiko expected kwenye market.
Tulipokuwa tunaanza pia, sio kwamba tulijua kwamba wakati mmoja tutapata kwa itakuwa ni approved. Ni kwamba tulizalisha hata kama tani 500 awali, ili kwanza iende kwa demo plots na wakulima ili tuweze kupata feedback.
Sasa there's two things. Naomba tu separate vitu viwili. Hii ya kuwa na ubunifu wetu, which is very good. Kuzalisha hapa pengine is better kuliko hii ya nje. That's fine. Sina problem na hiyo ina mchakato. Kabla ya approval lazima kuwe na mchakato. Si ndio? That's one thing. What I'm asking is, can we actually reproduce identical fertilizer that we are currently importing? Ambayo imeshakuwa approved. The formula you know. The blending ambayo mnataka mnayo. Hasa wakati hii nyingine mnataka ku-approve na kufanya demo na nini, kwa nini tusizalishe ile tunayo import ikatumika wakati hii nyingine inafanywa kazi? This is really
Kifupi, Mheshimiwa Waziri, tuna nini? Kwa sasa tunaweza kufanya exactly what they want.
Yetu ni kwamba kile tunachoweza kuzalisha hapa ambacho hakitatushusha chini au kutuongezea bei kizalishwe hapa. Na researchers wote mliokuja, nimekuja na nyinyi makusudi, we facilitate that. Sawa jamani, here and anybody else who is going to produce. Mambo ya pembejeo hatutasonga mbele kama tutakuwa rigid. It's a good business to import. It's good business, but it's better business to produce it at home. Kwa sababu kuna vijana wanaajiriwa hapa, wanafanya kazi, maisha yanasonga mbele. Unajua tunaagiza tani ngapi za nani, nyinyi mnafahamu. Sasa hivi almost karibu 700,000, si ndio? Za mbolea. Kwa hiyo nani wenzangu wa research ya tumbaku, hiyo inayoagizwa mbolea, hawa na taasisi zetu za utafiti, I ask you to, it is your responsibility. You don't need even to charge, to facilitate local producers to meet the standards that you need.
Utafiti wa mbolea na haja ya kuzishirikisha local government, serikali za vijiji. It is very important component. Hatujafanya.
Mimi ukiniambia wataalamu wote waliokuja nao, lini ameripoti kwenye ofisi yangu akaniambia kuna kazi wanakuja kufanya hapa? Never one. Sijui kama Mheshimiwa DC. Sasa kuna gap. Kwa hivyo hapa sisi tulikuwa kama watazamaji tu, kumbe wanaongea hivi, kumbe wanaongea hivi. Lakini nafikiri wataalamu pia watumie ofisi zetu, zitasaidia. Mbona watafiti wengine wanafika kwenye ofisi zetu? Researchers wote wanafika na ripoti anakwenda. Tunaomba Mheshimiwa Waziri na wataalamu wa kilimo, wataalamu watafiti wakifika kwenye maeneo yetu waripoti pia. Ni muhimu sana tujue wapo na wanashughulika na utafiti kwenye eneo gani, ili tuweze kujua. Na ndio maana swali kwamba kwa nini sisi hatutumii mbolea hawezi kujibu kwa sababu hawafiki ofisini kwetu. Lakini nimalizie Mheshimiwa Waziri, mtindo wa sisi wataalamu wa juu kufika kwenye maeneo yetu bila kuripoti ndio umetukwamisha pia hata kwenye ukusanyaji wa kodi. Sisi tumesema mkoa wa Manyara, afisa wa kodi akienda kukusanya kodi mahali kwenda kufanya operation, lazima ripoti kwa mwenyekiti wa kijiji, lazima ripoti kwa mtendaji wa kijiji, maana wale ndio wana watu. Sasa yeye anatoka huko anakwenda kijijini, atamkuta nani? Ndio hapo unakuta tunachanganyana. Kwa hivyo nilifikiri hata tukitumia mfumo wa kushirikishana katika masuala yote yanayomhusu mwananchi, tutafanikiwa bila kulalamikiana, bila kulaumiana.
Mrefu sana kwamba what you want to do in the agricultural sector sio lele mama, sio lele mama. We are doing it in the sugar industry, we'll do it in tobacco, we'll do it everywhere. Na sio lele mama. Anayetaka kutengeneza hela kupitia kwenye kilimo afuate sera. We were open for somebody to produce the fertilizer here in Tanzania. Na ikizalishwa hapa na quality mkasema ipo, unless mnidanganya, nikidanganya nitapeleka nje kwenda kutest kuhakikisha kwamba kweli amemeet. Nikiwa kwa sababu akidispute akisema bwana hao wananidanganya, I'll pick the sample, send to South Africa, pick the sample Egypt, anywhere to make sure kwamba kweli kama quality imefikiwa, we'll buy an importation of nani. Huyo mtu anatuambia mambo ya procurement ya kutuletea mbolea kutoka nje kama tunaweza kuzalisha hapa nani? Hapana. Kama tunaweza tukazalisha hapa, mradi tu Hans usije ukatufanya ukatupiga sisi ukatufanya shamba la bibi ukaanza kutu overcharge. Ukishafanya cheap kuliko ile ya kuimport cheap tu, make your money, make good profit. Haitaagizwa hiyo mbolea kutoka nje. Whether there is cartel or not. The cartel, I welcome members of the cartel to produce it locally. Yaani sisi hatuna ubaguzi na mtu. Huyo ambaye yuko kwenye cartel labda wanisikie tu. Kama yuko kwenye cartel ya kuingilia ingilia mambo ya kununua ama pembejeo, haya sasa tunamwalika aizalishe hapa nchini. Sasa wakiwa hapa nchini watengeneze cartel, hiyo ni tofauti. Lakini kama ni locally produced fertilizer vis-a-vis imported fertilizer, as long as it meets the quality, we'll go for local produced fertilizer. Period. Huyo cartel atapita mlango upi? Kwa hiyo ma researcher naomba stick to the research. Sawa jamani? Na mimi wengine wote ambao wana import, na tukitoka hapa tunatembelea kiwanda kingine, anaanza kukijenga. Na huyu bwana tunaenda kutembelea ana import. Ana import pembejeo nyingi sana, ana contract makubwa. Anadai serikali fedha. Amekuja ofisini kwangu ananiambia huku nadai sijui bilioni ngapi, nadai bilioni ngapi. Nikamwambia kwa nini huzalishi? Anambia anajenga kiwanda. Nikamwambia nikiona kiwanda chako kinaanza unajenga vizuri, nita champion urudishiwe hela zako. Sisi hatuna ugomvi na wafanyabiashara. We love them. Hatuwezi kwenda bila wao, lakini we must progress, turudi kuzalisha nyumbani. Umeelewa hiyo jamani? Kwa theme ya hapa tulipo ndio hiyo. Pengine start make speech at the end. This is what you want to do. Tuko na research hapa watusaidie to move. Pale ambapo hatuwezi tuta import. Lakini where we can produce it locally, why? Who is going to stand on the way? Tusifanye hivyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.